Ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika msimu huu.
Kambi ilikuwaje kiujumla kule nchini Misri?
Ya kambi ilikuwa vizuri sana.
Kila mlichokihitaji mlikipata?
Kikubwa ya kila kitu kilikuwa kiko sawa. Kwa hiyo naamini ya maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao na sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka unamwagika.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ayub Raked kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hii?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona. Kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wanasimba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha wetu.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Muzamiru Yassin Selembe naye akiwa anatoka hapa nje, lakini wachezaji wote wanaonekana kuwa na furaha, lakini pia na tension ya juu kabisa baada ya kuwa wanarejea tena kwa mara. Yes, mtazamaji, kama unavyoona huyo ni Shemaron Fondo, lakini pia nyuma namuona Freddy Cobra Michael wanawasili katika ardhi ya nyumbani. Hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafika ardhi ya Tanzania kutoka katika prisons ya msimu wa 2024-25. Wachezaji wengi Augustine Okejepha, lakini pia namuona huyu ni goalkeeper wa Simba Sports Club, lakini namuona Deborah Mavambo naye anatoka kuelekea katika